Kwa
Uwe huru mikono yako ujasiri.
majina naitwa Engineer ATHUMANI KILUNDUMYA, mkurugenzi mtendaji wa mamlaka ya maji Nzega. Eneo la mji wa Nzega lina jumla ya kata 10, lina mitaa 14 na vijiji 11 na vijiji 21. Baada ya kukamilika mradi wa maji wa Ziwa Victoria, hali ya upatikanaji wa maji katika mji huu ilikuwa wastani wa asilimia 66. Hiyo mwaka 2020. Baada ya hapo mamlaka tulichukua jukumu la kupambana kuhakikisha kwamba tunapandisha asilimia ya upatikanaji kwa maana ya kusambaza maji kwenye maeneo mengine. Kijiji ambacho tumekitembelea leo cha Idudumo ni kijiji cha 21 kwenye vijiji vyetu vya mji wa Nzega ambao vilikuwa havipati maji. Kwa tumekamilisha mradi kwenye hilo eneo kwa maana ya watu sasa wanapata maji. Kilichobakia ni kazi nyingine ndogo ndogo tu za maeneo mengine kwa mujibu wa mkataba. Mkataba wa utekelezaji wa mradi huo ni bilioni 2.45 ukihusisha upelekaji wa maji katika kijiji cha Idudumo, lakini na maeneo mengine ambayo hayapati maji. Maeneo ya baadhi ya vitongoji ambavyo vilikuwa vimebakia 47 vilikuwa vipati maji. Wilaya hii, eneo hili lina jumla ya vitongoji 177. Kwa hiyo katika mradi huo bomba hizo zitatumika kuhakikisha kwamba tunafikisha maji kwenye maeneo hayo. Sasa hiyo kazi ambayo tunaifanya sisi ndani kushirikiana na wananchi wetu. Kwa hiyo tuna matumaini kwamba baada ya kukamilika mradi huo upatikanaji wa maji kwenye eneo hili utakuwa zaidi ya asilimia 99. Lakini pia kwenye mradi huo kuna vifaa kwa ajili ya kuwaunganisha wateja 3,000. Na mfumo wetu sisi tunaunganisha maji hapa kwa mkopo kwenye bei ambayo ni flat ya shilingi 150,000. Mwananchi analipia fedha kidogo na fedha nyingine iliyobakia analipa ndani ya miezi 6. Kwa hiyo unaweza ukaona mpango tulionao wa kuunganisha maji watu wengi zaidi. Kwa hiyo tuna imani kwamba kaya nyingi zaidi zitaendelea kuunganishwa maji kwenye maeneo ambayo hatujafikia maji na kufanya kabisa huduma ya maji iwe nyumbani, uwe uhalisia wa mtu kupata maji nyumbani kwake.
Ni wananchi wangapi mnatarajia kuwapatia maji kutokana na mradi ambao mnakamilisha huko Idudumo?
Mradi huu wa kimsingi unazungumza takwimu ya watu 46,000 kwa maana hasa yani typical kwenye maeneo yote kabisa, na hiyo 46 tunaizungumza sasa ni kwa maana kuhakikisha kwamba maeneo yote yanakuwa na maji. Sasa basi mradi huo utakapokamilika, maana yake watu wote kwenye mji wetu kwa maana 136,000 watakuwa na maji kwa maana ya majumbani kwao. Ingawaje sasa tunawahudumia hawa watu kupitia wengine magati, lakini sasa tunaondosha hiyo magati kabisa, na sasa kila mmoja atakuwa anavuta maji nyumbani kwake.
Pengine kuna changamoto gani kwa sasa?
Kwa sasa hatuna changamoto kubwa aina yoyote ile. Kazi kubwa ni operation wise, tunaendelea na wananchi wa kweli wanatupa ushirikiano mkubwa. Wananchi wa Nzega wanalipia bili zao za maji, ingawa bado kwa wachache ambao mnakuwa na msuguano nao hapa na pale, ni hali ya kawaida, lakini mostly watu wa Nzega wengi wanalipa bili za maji. Kwa hiyo hatuna changamoto kubwa. Changamoto zingine ni za kawaida tu ambazo ni za operation wise, lakini hatukutani na changamoto yote. Niwaombe tu wananchi wa Nzega, kudumu kwa mradi huu kunawategemea wao. Bomba na miundombinu yote ya maji inapita pembezoni mwa sehemu ambazo wanazoishi wao. Sisi mamlaka ya maji au serikali au wizara ya maji, wao sisi tuko maofisini tu. Wao miundombinu ndio kwa ajili yao. Tuitunze na tuitolee taarifa pale ambapo kuna matatizo yanayoonekana wazi kwa ajili ya marekebisho, na wao waendelee kupata huduma.
Tumeshuhudia kwenye mamlaka zingine wakilalamikia swala zima la uharibifu wa miundombinu na pengine wizi wa maji. Kwa ujumla ni hujuma. Kwako hali ikoje?
Kwanza niseme mamlaka yangu kwa mwaka wa 21 22 22 23 tumefunga na upotevu wa asilimia 6. Kwa hiyo unaweza ukaona asilimia 6 hiyo maana yake hakuna mtu anayetuibia maji. Hata kama yupo basi aliyejificha kweli kweli. Na hii ni nini? Ni kwamba wananchi wametupa ushirikiano wa dhati kweli kweli. Wa dhati kweli kweli. Sisi tunafanya kazi kuanzia kwenye level ya mwenyekiti wa kitongoji, mwenyekiti wa mtaa, mwenyekiti wa kijiji, diwani na level nyingine yoyote kuwashirikisha. Tumeendelea kutoa elimu kwenye maeneo yote kujua umuhimu wa huduma hii, na wananchi wa Nzega Ni waelewa wa kutosha, wamelielewa hiyo, wanatupa support. Swala la hujuma, uharibifu wa miundombinu kwa kweli sisi kwetu halipo. Kuna mara chache chache wanatokea watu wanaoiba vyuma chakavu, lakini kwa kushirikiana na kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya swala hili linaendelea kushughulikiwa na elimu inaendelea kutolewa, na kwa sababu ni swala shirikishi, tunaamini haliwezi kuendelea na tutaendelea kulimaliza kabisa.
Mamlaka ina mkakati gani kuelekea kutoa huduma ya maji kwa 100%?
Kama nilivyozungumza mwanzoni, mradi huu jinsi ulivyo unakwenda kukamilisha huduma kwa 100%. Tunasambaza bomba kwenye maeneo yote kabisa, na sisi lengo letu ni kila mwananchi nyumbani kwake, sio kwenye gati.
Umeligusia swala la miundombinu, unasema nini labda hasa wakati wa masika, kwa sababu sasa hivi mnatandaza mabomba mpaka kule Idudumo na kuna wakulima wengi tena wanatumia makisai kulima, labda unawaambia nini? Lakini la pili, chanzo chenu kikuu ambacho kinawapa kiburi cha kusambaza maji mpaka wananchi ni chanzo kipi hasa?
Kwanza nizungumze swala la uundaji wa miundombinu. Wananchi wetu wana uelewa mkubwa sana. Na lakini tunapofanya kazi ya kuchimbia bomba, tunazichimbia bomba kiasi kwamba hata mtu akilima hawezi kuigusa ile bomba. Lakini wananchi hawa jinsi walivyo na ushirikiano, wanapoona maji yamemwagika, mara moja watakupigia simu. Kama sio mimi mwenyewe basi vijana wangu mtaani. Na sisi ambacho tumefanya, tuna zonal operation kwa maana ya maeneo ya huduma 15. Na katika kila ile eneo ambalo tunalisema ni kwamba kuna vijana zaidi ya watatu au wanne ambao karibu kila siku wanazungukia zile bomba kuona kilichopo. Lakini ongeza ushirikiano wa wananchi. Kwa hiyo usitegemee kama bomba itapasuka. Sisi hapa tuna vyanzo vikuu viwili vya maji. Tunategemea maji kutoka Ziwa Victoria kwa maana ya kule kwenye chanzo cha Ihelele. Kile tuna uwezo wa kuzalisha zaidi ya cubic mita 15,000 kwa siku, ambayo ni zaidi ya mahitaji ya mji wa Nzega. Lakini pia tuna bwawa letu la Kilimi. Tuna uwezo kwa sasa, tuna uwezo wa kuzalisha cubic mita mpaka 2500. Lakini mshukuru Mungu, serikali kupitia Wizara ya Maji mwaka wa fedha huu 23/24 imetupa fedha ili tuweze kupanua mfumo wa kuzalisha maji kuweza kufikia wastani wa 5,000 kwetu hapa. Hii maana yake nini? Pindi panapotokea tatizo la aina yoyote kule kwenye chanzo cha maji cha Ziwa Victoria, tuna uwezo wa kutumia chanzo cha ndani na wananchi hawa wakaendelea kutumia maji pasipo kufikiri kama kuna matatizo.